Benki ya Biashara Tanzania ni benki inayomilikiwa na serikali na ni benki iliyozaliwa kutokana na kuungana kwa benki nne zilizokuwa zinamilikiwa na serikali: Benki ya Twiga, Benki ya Wanawake, Benki ya TIB na iliyokuwa benki ya Posta au kwa jina lingine benki ya TPB, na imeendelea kutoa huduma tangu kipindi hicho. Leo ni miaka 97 tangu ilipoanzishwa. Kwa hiyo ni benki ambayo ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Kwa kifupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya mageuzi makubwa sana. Moja, tumeongeza idadi ya matawi kutoka 30 hadi kufikia matawi 82 kwa kipindi cha miaka 10. Tumeongeza balance sheet ya benki kutoka bilioni 130 hadi kufikia pesa za Kitanzania 1.1 trilioni na kuifanya kuwa miongoni mwa mabenki makubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Kitendo chao cha kufungua tawi hapa Mbinga, tawi zuri, na ni kweli kama wanavyosema wenyewe, nimeingia humo ndani, nimeliona ni la kisasa, lakini pia na kwa uwekezaji mkubwa wa kiteknolojia. Bila teknolojia kwa dunia ya leo, na sisi tuko uchumi wa kati, banking, lakini na shughuli zingine zote haziwezi kwenda. Hongereni sana.
Mbinga hamkukosea kuja kufanya uzinduzi hapa, mmefanya vizuri kwa sababu wananchi wa Mbinga wana kipato na pia wanategemea zao kubwa la kahawa. Kwa mfano Mbinga mji, 40% ya makusanyo yanatokana na kahawa, asilimia nyingine ni mazao mchanganyiko kama mahindi na kuendelea. Benki hii ni benki shirika kwa maendeleo ya halmashauri yetu kwa mkoa huu wa Ruvuma. Wanachangia sana kwenye shughuli zingine, kwa mfano kufungua vikundi ambavyo vinapewa mikopo ya 10%. Ukiangalia vikundi viko zaidi ya vikundi 500 mpaka 1000. Kwa hiyo benki ya TCB nayo imechangia vizuri sana.